Okay, karibu sana mtazamaji wa Bongo Plus TV katika uchambuzi mfupi kuhusiana na swala la CHEED na KILLY pamoja na Konde Gang yake. By the way, tulishaongea mengi
Wagwan.
lakini leo inabidi kidogo tuliclarify vizuri hili.
Yeah, tukupige ka short recap kuhusiana na swala zima ambalo linaloendelea.
Yeah, kama unakumbuka vizuri au umefuatilia, jana nilizungumzia swala la CHEED na KILLY kuweza kumshtaki Harmonize Basata baada ya wanasema kwamba waliingia kwa kusign, lakini wanashangaa hawajaondoka kwa kusign.
Oh. Okay.
So
So that means kwamba okay. So that means kwamba Harmonize yeye ndo amewatoa kwenye lebo. So kama maneno ambayo tunaisikia mtaani kwamba watu wazima wao ndo wametaka kuondoka kwenye lebo.
hapana, yani kupitia meneja wao alisema kwamba kama waliingia kwa kuweza kusign, basi hata hii ambao wanasema wanataka kuondoka, basi waondoke pia kwa mikataba, kwa sababu unajua makaratasi ndio kila kitu.
Kwa kusaini. Oh yeah.
Leo na kesho Harmonize akirudi akisema kwamba mimi sikutambua wao kuondoka, bado wao ndo watakuwa wamefungwa, kwa sababu kweli saini hawajatia.
Okay.
Kwa hiyo walivyokuwa wanadai hivyo, basi walikuwa wanamtaka Harmonize afike Basata kwa ajili ya kuweza kukamilisha hilo swala, lakini unaambiwa Harmonize hakutokea yeye wala uongozi wake, na email waliipata, na unaambiwa wao walitoa sababu ambazo hazina mashiko za wao kwa nini hawakuweza kufika pale, kwa sababu kama Harmonize alishindwa, basi angefika mtu yoyote ambaye anahusika na Konde Gang.
Okay. Okay. That's for sure.
Ya, lakini unaambiwa imekuwa hivyo, na mi nahisi labda imekuwa hivyo kwa sababu labda inawezekana kuna malipo kwa sababu kuvunja ile inakuwa ni straight sasa kuvunja mkataba. Unajua kuongea tu kwamba ameondoka inaweza kawa imeongeleka tu, kusign ndo kila kitu kina.
Yeah.
Kama mkataba ulisema kwamba wakiondoka ama wakitolewa inatakiwa walipe pale, nasikia mtu mkubwa ndo anakimbia yani kwa maelezo yao.
Obviously. Management inatakiwa iwalipe. Okay. So, tunasemaje? What goes around comes back around, right?
Sasa hii ila unajua hivi, unajua ila hii dunia ni ndogo eh?
Oh yeah, kwa sababu gani? At the end of the day tunakumbuka alikuwa na claim kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kwamba Diamond alichokifanya sio poa nini nini, umeelewa?
Yeah.
Japokuwa tunakumbuka yeye mwenyewe ndo alitaka kutoka kwenye label, umeona?
Yeah.
Lakini sasa hivi yeye ameondoa watu kwenye label. Do you think what's the reason behind mpaka tunaona Harmonize anaondoa watu kwenye label?
Inabaki kule mimi kwa upande wangu sasa nahisi unajua ukimwona mtu au ukimwona mwenzako ana mafanikio kiasi gani, usizani kama kila mtu anaweza akayapata.
Oh yeah.
Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatengeneza mafanikio ya mtu. Mimi nahisi Harmonize alivyotoka WCB alihisi kama anaweza akamanage sana watu kama the same thing kama Diamond alivyokuwa anafanya. Diamond mpaka sasa hivi ana wasanii watano eh? Alihisi labda pia yeye anaweza, kwa sababu si vijana wanataka support tu.
And yeah, that's for sure.
Akufikiria vitu vingi.
Lakini pia ukiangalia when we speaking about Wasafi, ile record label, tukumbuke kwamba hajasimama Diamond mwenyewe, kuna mtu mzima Mendes yuko pale, kuna Babu Tale, kuna Mkubwa, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Na watu wengine wengine ambao wanawasaidia. Kwa hiyo hiko kitu hafanyi Diamond peke yake, ukasema kwamba everyone can have his own label. Tunaweza tukamwona mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, ameanza kumiliki msanii while yuko Wasafi, lakini hana ile kwamba ni sign wasanii ni walete nini nini hivyo.
Yeah. Ndio. Sasa Harmonize nahisi alihisi hiyo ndo competition. Yaani unajua walivyokuwa wanasema anajifananisha labda na Diamond, alitaka ionyeshe yani alimaanisha yani kwamba hata mimi hao naweza kuwa na wasanii labda wanne watano wote wakaenda mjini. So hiyo nadhani ndio imeaffect sasa hivi. Unaona wasanii wameona mafanikio hamna. By the way, hamna kazi ambazo zinaenda mjini zikasumbua. By the way, kwa CHEED na KILLY naweza nikasema kazi zinafika mtaani, lakini hakuna, unajua kuna ile kazi inasikika.
Yeah, as a label. Pushing your label, yes.
Kwa mfano mdogo naweza nikautoa mfano mdogo kwa Sarafina, ngoma zake hizi mbili, kuna hiyo Upo Nyonyo, unaweza ukaona yani ni msanii ambaye yupo kwenye record label, lakini ina push mpaka ni mtu ambaye hana muda mrefu, lakini hit songs zinakuja.
Label ina push. Ina push, yes.
Yeah, so nadhani hicho kitu ambacho
So, okay, what I learned from you ni kwamba lebo ya Konde Gang haiwabebi wasanii wake.
Yeah, that's of course.
Umeelewa? Yani haiwabebi wasanii wake, yani kwa sababu ukiangalia Harmonize mwenyewe anatoboa kwa nyanja zake yeye peke yake.
Ambazo alishazitengeneza.
Umeona eh?
Yeah.
So nilishai kukutana na comment akasema kwamba Harmonize pesa alizokupo nazo Anaweza kujiendeleza kimziki wake yeye kama yeye, lakini sio kuwa under the label. Yani sio kwamba anaweza kumiliki label. Tuambie, kwa sababu today of course nimepitia pia katika page za mtu mzima Killy pamoja na Cheed, tumekuta wameamua mfollow Harmonize.
Harmonize. Yeah.
Umeona bana. So sasa,
Na watu walikuwa wanatarajia mema kwa sababu yeye alisema kwamba ana support vijana wenzake.
oh yeah. Yeah, amsupport, ametoa mpaka zawadi kwamba ya video nini nini. Hivi is it true kwamba haya maneno yanayokuwa yanasemekana pengine kwamba Harmonize ana fake sana kwenye when it comes to cameras, social media, lakini kiundani pia he's not that truly ambaye anajifanya kama tunavyomuona?
Yeah, ni business. Hii ni business. Kwa hiyo kwenye business maneno yapo. Kwenye business yote tunafahamu maneno yapo. Sio inawezekana yeye anajibrand kwa upande wake, lakini anasahau kwamba nyuma pia kuna kitu kinamwangalia. Ukisema Konde Gang unasema Harmonize.
Oh yeah.
Harmonize ni Konde Gang. So yeye anajibeba kama msanii peke yake. Angalii nyuma na ichafua record label, kwa sababu leo kesho msanii mwingine hatotamani kuingia kwenye record label ya Konde Gang kutokana na kile kitu ambacho ameona wasanii wamefanyiwa. So hii inakuja kuleta picha kwamba labda hata Ibra na yule mwingine Angela, inawezekana kuna vitu vinaendelea lakini hawawezi kuongea, yeah, kwa sababu wametokea pale.
Obviously, lakini they can, yes. Oh yeah, that's for true. Kwa sababu ukiangalia wao ndo Konde Gang imewaintroduce kwenye industry.
Yeah.
So they can't talk kuhusiana na label kwa sababu wao ndo imewaleta duniani. Anyways, tuambie hapo chini kwenye comments. Speaking about Wasafi, tunaona promotion ambazo anazopewa Zuchu, anazopewa Mbosso, collaboration kubwa ambazo zinazotafutwa na label. Do you think Harmonize sasa hivi anahitaji kubaki wapi? Abaki kama solo artist, aendelee na bishi zake, au unahisi bado Harmonize ana uwezo wa kusimamia label? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha, endelea kuruhusu.
Mi kabla hujamaliza, mimi namshauri tu abaki na wasanii ambao wana manage, abaki na Ibra na Angela.
Abaki.
We out.
Alafu tukumbuke kwamba mtu mzima alikuwa alisema kwamba ana usajili mpya pia.
Ana usajili mpya.
Tukumbuke kwa kuna numbers mpya pia zinazoingia. So kama vile unawakatisha tamaa bro.
Kazi hiyo.
Anyways, tuambie hapo chini kwenye comment. Nilikuwa na Lil CK na hii ni Bongo Plus TV.